Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwafundisha masahaba na yeye mwenyewe alikuwa akipenda kuomba dua hii mwezi mpya unapoingia au mwaka mpya unapoingia. Kwa hivyo kama mwaka hijra walikuwa wanafundishana kama wanavyofundishana aya za Qur'ani, walikuwa wakisema kama ilivyokuja katika riwaya Al-Baghawi, hadithi hii inaelezea kwamba alikuwa akisema maneno haya: Allahumma adkhilhu alaina bil-amni wal-iman was-salamati wal-islam wa jiwarin min ash-shaytan wa ridwanin min ar-rahman. Hii ni dua yenyewe alikuwa akisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba walikuwa wakiomba dua hii mwaka mpya unapoingia, kama unapoingia hivi leo au kesho. Dua inasema: Allahumma adkhilhu alaina bil-amni wal-iman was-salamati wal-islam wa jiwarin min ash-shaytan wa ridwanin min ar-rahman. Na maana maneno haya, Allahumma, ewe Mola wetu, adkhilhu alaina, upenyeze, utie mwaka huu mpya au ikiwa mwezi mpya, ulete kwetu, udkhulhu alaina, utuletee, yani bil amni, ikifuatana ikiwemo pamoja na amani, wal imani, na imani, wasalamati, na iwepo na usalama ndani ya mwaka huu, walislam, na unyenyekevu, utuletee unyenyekevu wa kunyenyekea kwako ya Rabbal Alamin, wajiwari mina shaitan, iwe kinga na kuepushwa na shetani. Mwaka huu utuepushe na shetani, wajiwari mina shaitan, waridhwani, na utuletee mwaka huu uwe umejaa radhi zako, min arrahman, kutoka kwako ewe mwingi wa rehma. Hiyo ndiyo maana ya dua hii, Allahumma adkhilhu alaina bilamni waliman wassalamati walislam wajiwarin min ashaitan waridwanin min arrahman. Kwa hivyo tuombe dua hii, tupelekeane dua hii ili Waislamu wenzetu wapate nao kuomba na sisi tupate thawabu zake inshallah. Hadha wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.